Kuna migogoro mkubwa sana kwenye masuala ya ardhi, hususan huko Wizara ya Ardhi. Sasa unakwenda kutoa anwani ya makazi, ardhi ile ambayo mtu ana kiwanja chake tayari kiko kwenye mgogoro, ama kuna mtu ambaye amechukua yule, kumbe katengeneza tu hati feki. Utaratibu ukoje? Na hii mifumo kama anavyosema Rais kweli inasomana kutoka wizara yenu ya habari na teknolojia na wale wa wizara ya ardhi?
Ambacho tunatamani wananchi wafahamu, migogoro ya ardhi inasuluhishwa kwa mujibu wa sheria za ardhi. Kwa hiyo swala la anwani za makazi wala haliingii kwenye migogoro ya ardhi. Kwa hiyo kama kuna eneo lina mgogoro, hatutakiwi kutoa anwani kwa mujibu wa sheria mpaka mgogoro utakapopatiwa suluhu.
Mwananchi ategemee nini akija Sabasaba? Kwa upande wenu mtampa msaada gani, ukiachilia mbali kazi nzuri ambayo mmeifanya ya kuigawanya mitaa ya humu ndani?
Cha kwanza atakachotakiwa kukifanya ni kuwa na programu tumizi ya NaPA ambayo inapatikana Play Store na App Store. Akisha kuwa nayo sasa anaweza akatafuta huduma yoyote ambayo anaitaka humu ndani. Kama unataka labda Benki Kuu, ni anwani namba 13 barabara ya International. Kwa hiyo unaingia kwenye hiyo programu tumizi, unaandika tu Benki Kuu TanTrade. Ukiandika hivyo huduma zote ambazo ziko Benki Kuu utaziona. Ukitaka Rita TanTrade, ukiandika hivyo tu itakuonyesha iko wapi na unaweza kuifikia, na huo mfumo unakuonyesha ramani namna ya kupita na kuifikia. Kwa hiyo huduma zote ambazo ziko ndani ya viwanja vya maonyesho zimesajiliwa kikamilifu kwenye mfumo wa anwani za makazi. Mwananchi anaweza ikamrahisishia kabisa kuziona na kuzifikia.
Ni jinsi gani unaingiliana na mifumo mingine? Kwa wenzetu labda wageni wamefika, hawajui chochote kuhusu NaPA, ndo kafika airport. Mimi nimempa anwani yangu na kaa Kinondoni. Kuna namna anaweza akatumia mfumo mwingine ambao ukaingiliana na mfumo wenu akafika pahali nilipo? Kwa mfano labda kwa Global watu wanatumia Google Map.
Sawa. Ya mahusiano ya mfumo wetu na mifumo mingine ya kidunia upo. Watu wengi sawa na wanafahamu Google Map, lakini ukiingia kwenye mfumo wa NaPA sisi tunatumia Mapbox, sio Google Map. Na kwa nini tumeamua kutumia Mapbox? Kuna sababu mbalimbali. Cha kwanza ni ulinzi wa taarifa. Katika ulimwengu huu wa kidigitali, information is power. Yaani ukiwa na mfumo ambao unatunza taarifa za Watanzania wote na usipozihifadhi sawasawa, kesho utazikuta hawa wenzetu ambao wana teknolojia kubwa zaidi wanazo na wanazitumia kibiashara. Lakini pia tuweze kupromote mfumo wetu wa ndani wa NaPA, wananchi wafahamu. Na tunajua kwenye baadhi ya nchi wale ambao mnasafiri mnaenda China, ukifika tu unaambiwa kuna application lazima uwe nazo. Na sisi tunatamani pia mtu anapoingia Tanzania ajue kuna application lazima awe nayo ya NaPA ambayo anaweza kufika mahali popote wakati wowote. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kupromote na kuhamasisha wananchi kutumia mfumo wetu wa ndani, cha kwetu cha nyumbani, kwa ajili ya kukipromote.
Wewe ni familia. Respect.